Na mtazamaji wa Azam TV, ni kuombe radhi kwanza kwa kuchelewa kwanza kwa kipindi hiki cha Viwanjani, ni kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, lakini nikualike tuweze kufahamishana masuala kadha ambayo tumeweza kukuandalia yanayohusu soka, lakini pia michezo mbalimbali. Tutapita katika soka letu the pitch, lakini pia tutaangazia mengine makubwa ambayo yanaendelea katika uga wa michezo kitaifa na hata kimataifa. Na kama unavyofahamu, kubwa ambalo kwa sasa linaendelea ni michuano ile ya CHAN 2024 ambayo imefanyika Kenya, Tanzania pamoja na Uganda, ikiwa ni CHAN ya pamoja. Na hivi tunavyozungumza, tunachokisubiri sasa ni kuchezwa kwa mchezo wa kumtafuta mshindi wa tatu, lakini pia mchezo wa fainali ambao utafanyika hapo Kenya kwa majirani. Yawezekana pia zoezi lao la ukataji wa tiketi basi likaendelea kwa wingi kwa ajili ya kwenda kuhanikiza mchezo huo wa fainali. Lakini kwako uliye hapa nyumbani Tanzania, lakini eneo lingine kubwa ambalo Azam TV tunapatikana kupitia kisimbuzi chetu, basi nikusihi kwamba miliki kisimbuzi chako cha Azam TV kiwashe, ili basi uweze kufurahia burudani hiyo ya soka, lakini pia mashindano mengine mbalimbali ambayo yanaendelea kupitia kisimbuzi hiki cha Azam TV. EFL Cup imeendelea usiku wa jana, tumeshuhudia kilichotokea hapo, lakini pia kuna mashindano yale ya pale Tanzanite Kwaraa ambayo yataanza weekend hii. Nani na nani watakutana hapo, tutakuja kukufahamisha hapa katika Viwanjani. Mimi ni Akida Kilango, lakini hapa nitakuwa na wachambuzi, nitakuwa na Rashid Hamisi, lakini pia Endrew KingaMkono. Mimi niwakaribishe au ninyi ndio kunikaribisha?
Sisi tunakaribisha.
Tunakukaribisha.
Nyinyi mnataka mnikaribishe.
Tunakaribisha Kulungwa, karibu in the building.
Kwa hali ilivyokuwa inaendelea, nilikuwa nategemea kumuona mtu wa mwezini akiwa hapa, Michael Johnson Nguli.
Nani? Michael Johnson Nguli.
Atakuja nadhani.
Michael Johnson Nguli.
Karibu mtazamaji wa Viwanjani.
Maisha kama bajaji.
Babu.
Ndio naongea hivyo. Ndio naongea hivyo.
Design kama ingekuwa ni kama hivyo. Babu, tuko kwenye kipindi babu, inakuwaje? Karibu sana katika Viwanjani.
Bado tushukuru.
Na nimfahamishe pia yule ambaye anatutazama muda huu kwamba yapo matukio makubwa ambayo utayashuhudia kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV.
Tumekaribia na kumekucha.
Kuna michuano ile ya Tanzanite Pre-Season Tournament ambayo nimekufahamisha hapo awali itafanyika mwishoni mwa juma katika dimba la Tanzanite Kwaraa. Lakini pia kuna CECAFA Kagame Cup nayo pia utaishuhudia kupitia hapa hapa Azam TV. Lakini pia kuna CAF Women Champions League Zone Qualifiers, lakini pia kuna Mbeya City Day itafanyika, itakuwa ni Septemba 6. Lakini pia kuna African World Cup Qualifiers, Tanzania watakuwa na michezo miwili dhidi ya Congo, lakini baadaye dhidi ya Niger. Kuna Simba Day, lakini pia kuna Yanga Day, na baada ya hapo kuna mtanange wa ngao ya jamii ambao utapigwa pia kupitia kisimbuzi chako, utakishuhudia kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV. Matukio ni kama unavyoona hapo, lakini pia tarehe zake umeweza kuziona hapo. Lakini moja kwa moja kwa sasa tuanze kupitia katika soka letu ili tuweze kukufahamisha kile ambacho kimeweza kujiri hapo. Na habari ya mjini kwa sasa ni Clement Mzize kuweza kuboreshewa kandarasi yake ndani ya kikosi cha Young Africans, ambapo mkataba wake ulikuwa umesalia miaka miwili na sasa yapo kadha wa kadha ambayo yameweza kuongezwa hapo. Tumtazame kwanza kile ambacho amekizungumza meneja wa habari na mawasiliano klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe. Tutakaporejea tutaweza kulitazama hilo kwa kina. Naam, kabla hatujatazama kile ambacho kimezungumzwa na Ali Shabani Kamwe, turejee kwanza hapa kuweza kulitazama hili kwa kina. Yapo mengi ambayo ilikuwa ikizungumzwa nyuma ya pazia, kila mtu alikuwa akizungumza lake, lakini mwisho wa siku mchezaji ana uamuzi yeye binafsi kuweza kuamua kwamba nahitaji kuwa hapa au nahitaji kwenda kutafuta malisho sehemu nyingine.
Yes. Nafikiri unaweza kusema Yanga imefanikiwa. Imefanikiwa kwa maana ya kuendelea kumbakisha mchezaji ambaye alikuwa dialema. Yes, na amekuwa na performance nzuri Kwenye msimu uliomalizika amekuwa na performance nzuri kwenye mashindano ya CHAN. Amekuwa akizungumzwa zaidi na ndio maana vilabu vikubwa viliweza kuvutiwa naye. Young Africans kwenye uzania imejipima ikajiona na yenyewe ni miongoni mwa vilabu vikubwa, so inahitaji kuendelea kuretain wachezaji ambao kwao wao wanawaona ni kama sehemu ya mafanikio ya msimu ujao kuweza kufanikisha kile ambacho wanakihitaji. Yes, kwa Clement Mzize inawezekana ushawishi wa uongozi wa Young Africans ndio ambao kwenye hili sakata unaweza kusema wao ndio wameibuka washindi kwa kuweza kuleta ushawishi mzuri na kumfanya mchezaji kuendelea kusalia kuvaa rangi ya njano na kijani. Lakini kimsingi ni kwamba pamoja na mchakato mzima, pamoja na heka heka zote ambazo zinazungumzwa, sisi kama Tanzania tunaendelea kuifanya brand ya ligi kuendelea kuwa juu, sio? Unapohitaji kuwa juu, maana yake unahitaji pia kuretain wachezaji wakubwa ambao wanazungumzwa na mataifa mengine na kuzifanya timu zenu au kuifanya ligi yenu kuendelea kubaki na wachezaji wakubwa ambao wataendelea kuzungumzwa. Tumeshaona mifano mbalimbali hata barani Ulaya. Kuna kipindi rais wa La Liga alikuwa anasema vilabu vikubwa vya Madrid na Barcelona viretain wachezaji wao wakubwa kwa sababu wao ndio wanaifanya brand ya ligi inaendelea kuwa kubwa na inazungumzwa na kutazamwa na watu wengi. Mzize kwa daraja lilofikia, ubora aliokuwa nao kwa sasa, Young Africans mbali na kwamba wao wamembakisha, lakini wamecheza karata nyingine, karata dume ya kuendelea kuifanya ligi ya Tanzania kuzungumzwa, ikiendelea kuretain wachezaji bora ambao unaamini sio tu watakuwa msaada na Young Africans, watakuwa msaada pia na brand ya mpira wa Tanzania, kwa maana Young Africans itapokuwa inapeperusha bendera ya Tanzania kwenye mashindano ya Champions League, moja kati ya topic anaweza kuwa ni Clement Mzize, kwamba huyu ni mchezaji ambaye alitakiwa na vilabu vya madaraja ya juu, bado Young Africans waliweza kufanikiwa na kumbakisha kwenye klabu yao. So ni mchezaji ambaye anatakiwa kutazamwa na kuchungwa. Kwa hiyo hicho tu peke yake, hiyo tension peke yake inaendelea kuifanya brand ya ligi kuu kuwa katika heshima na ufuatiliwaji na watu wengi zaidi. So mimi kwangu mimi nitoe pongezi kwa Young Africans kwa kuendelea kumshawishi Clement Mzize kusalia. Kwa upande wa pili, Mzize mwenyewe ndo ameona kijani na njano ndo sehemu yake sahihi ya maisha. Zaidi tu ni kumpongeza kwenye kile ambacho amekifanya, kwa sababu mwisho wa siku kama ambavyo umesema, mchezaji ndo mwenye maamuzi kwamba nicheze au nisicheze, nibaki au niondoke, Yeye ndo anafanya hayo maamuzi. Lakini kimsingi mimi kwangu na upongeza uongozi wa Young Africans kwenye kile ambacho kwa kinazungumzwa na Mzize na kumbakisha, haikuwa kazi rahisi.
KingaMKONO kwa hili la Mzize kusalia katika viunga vya Jangwani, Young Africans wamefanikiwa kwa kiasi gani, kama si asilimia ambazo unaweza kuzitaja?
Kwa kiwango kikubwa wamefanikiwa kwa sababu lengo lao ni kufanya vizuri msimu unaokuja, hasa kwenye ligi ya mabingwa pamoja na kutetea kuandika rekodi mpya ya kuchukua ubingwa kwa mara ya 5 mfululizo. Nadhani hicho ndio kikubwa. Na kwa kuonyesha hilo, Yanga sio tu wamembakisha Mzize, lakini wameleta washambuliaji wengine wengi kwenye nafasi yake. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo Mzize pamoja na kubaki ajue kwamba hajabaki bure, anatakiwa aje athibitishe, kwa sababu kuna watu wanne na yeye anakuwa watano. Kwa hiyo anatakiwa waonyeshe wana Yanga kwa nini alibaki na uongozi wa Yanga kwa nini alibaki. Kwa hiyo anabidi aje aongeze kiwango chake, aongeze ubora wake ili wana Yanga waone kweli mchezaji huyu amebaki ana faida kwa timu. Vinginevyo inaweza ikamkuta amebaki na akajikuta anapoteza nafasi yake. Msimu huu alikuwa na msimu uliopita alikuwa na msimu mzuri, amefunga goli 14, ametoa nafasi, ametengeneza kama nafasi 4 au 5 nadhani za magoli. Kwa hiyo alikuwa na rekodi nzuri sana ambazo zina kila sababu ya kila timu kumtamani, kwa sababu unamwangalia mafanikio yake kwa msimu uliopita kwamba alikuwa mafanikio mazuri na alikuwa kwenye kiwango kizuri, na hata kwenye CHAN ameonyesha kiwango kizuri na kuonyesha Watanzania kwamba ana kitu kipya ambacho labda ushambuliaji ilikuwa tatizo. Sasa hivi ugonjwa wa ushambuliaji wamemaliza. Kwa hiyo kwa Yanga wao wamefanikiwa, lengo lao wamefanikiwa.
Kwa mchezaji naye amefanikiwa kwa mtazamo wake kwa sasa kwamba mimi nataka hivi, lakini kwa wakati mwingine tunaweza kuitazama kwa picha kubwa zaidi. Unaona kama kwa taifa labda angepata fursa kubwa zaidi ingekuja kutusaidia kesho, kwa sababu tunatengeneza timu klabu pamoja na timu yetu ya taifa, kwa sababu sisi tunaangalia mlengo mpana zaidi kwamba je, huyu angepata nafasi ya kwenda kucheza soka sehemu nyingine duniani, labda huko Esperance alipokuwa anatajwa, au angeenda Uarabuni ambapo alikuwa anatajwa, kuna nchi baadhi Qatar alipokuwa
Qatar huko.
Almasi
anatajwa, au Saudia, unaona, au kuna nchi za Ulaya alitajwa, moja ya nchi ya Ubelgiji nadhani alikuwa anahusishwa nayo. Je, angeenda kucheza kule ingemsaidia kumkuza kwa kiasi gani? Na sisi ambao tunajiandaa kwa CHAN 2027 tunataka wachezaji wetu wawe bora.
AFCON.
AFCON 2027 tunataka wachezaji wawe bora, tunataka na kikosi imara. Kwa hiyo tunataka wachezaji ambao wanapata fursa kubwa ya kutunguka duniani, kwa sababu AFCON inatakiwa uwe na wachezaji ambao wameimarika kila idara. Changamoto kubwa ambayo tunayo Tanzania, tuna kikosi kikubwa lakini wachezaji wetu wengi wanacheza ndani. Kwa hiyo wakati mwingine tunapokutana na mataifa ya wenzetu, tunakutana kwenye mashindano, wao wanakuwa na wachezaji wengi waliocheza nje ambao wana uzoefu mkubwa, uelewa mkubwa wa mashindano, mbinu nyingi wanajifunza. Kwa hiyo kwetu inakuwa mtihani. Kwa hiyo kipicha ya kawaida Yanga amefanikiwa na mchezaji amefanikiwa kwa sababu amebaki, ameongezewa maslahi, kwa sababu hajaongeza mkataba, ameongeza maslahi yake. Kwa hiyo kimaisha mtu ambaye amekuongezea maslahi unaona mimi hapa kwanza ni mfalme. Kwa nini nikaanza kutafuta ufalme mpya sehemu nyingine? Unajua kwenda sehemu nyingine unaweza moja ukakubalika au ukakataliwa. Lakini kama hapa ni mimi tayari ni mfalme na naongezewa maslahi yangu, na haki ya kuendelea kubaki. Kwa hiyo kwake mchezaji amefanikiwa kwa sababu amebaki, lakini kwa taifa mimi naona kama tumepata pigo kidogo, kwa sababu tunaamini kwa wachezaji wanaocheza nje wanatupatia faida kubwa sana kama wakitumika vizuri, kama tulivyoona kina Samatta, kina Msuva, kwenda kwao nje kumekuwa chachu sana kuisaidia Taifa Stars.
Inawezekana kama dili lake lingefanikiwa basi ingekuwa ni kiasi kikubwa sana cha fedha ambacho kimetumika kuweza kumuondoa Young Africans kwenda Esperance. Lakini kwa namna nyingine tukimtazama kiwango chake, ukiachana na msimu uliomalizika wa 24 25, 23 24, msimu uliopita ule alionekana kuwa na namba nzuri ya magoli, lakini msimu uliopita 20 24 20 25 akapita pale alipokuwepo na kupata digit 2 plus, nikimaanisha alifunga zaidi ya magoli 10. Kwenye chani hii inaendelea, tumeona ameweza kuisaidia Tanzania kupata magoli mawili muhimu sana. Kuna wachezaji wengine ambao wamesajiliwa Young Africans akiwemo Andy Boyel, yupo Edmund John pamoja na Celestine Prince Dube yupo tayari, uwezo wake unaonekana. Rashidi, auoni kwamba labda Young Africans iliwalazimu kuweza kufanya hivyo kwa sababu tayari kuna daraja lao walishajiwekea barani Afrika kwa sasa Young Africans inapokuwa inazungumzwa kwamba tusije tukabahatisha kumruhusu huyu akaondoka tukajikuta tunahangaika kutafuta mtu mwingine ambaye ataweza kutusaidia kupata mabao, kwa sababu si kila mtu anaweza kufunga.
Kwanza Young Africans hana daraja lolote barani Afrika. Hilo kwanza.
Kwa sababu gani unasema hivyo?
Young Africans baada ya miaka 25 ndio enda kuapia kwenye group stage ya Champions League. Sio?
Lakini baada ya kutokea huko ameonekana kuwa threat, ameonekana kuwa tishio
Baada ya mwaka mmoja, baada ya msimu huo akaenda kwenda kucheza quarter final. Baada ya hapo akarudi akaishia hatua ya makundi.
hatua ya makundi.
Umeelewa? So unapotaja kuweka ramani kwenye Champions League au Confederation, ile aliyoiweka Young Africans kwenye Confederation ya kufika finali, ile ndo alama. Alafu ukija msimu wa pili ukacheza tena nusu finali au ukafika finali, manake unaweka alama zaidi. Na ndio maana umeona haya mabadiliko ambayo yametokea, Young Africans, Simba wote wanaanzia preliminary. Manake nyinyi hamkufanya kitu kikubwa bado. So mna deni la kufanya.
Lakini ambao hawaanzii preliminary ni timu mbili tu, yupo Ahly na Mamelodi.
Ndo ukubwa wenyewe huo kaka. Yaani ukishakuwa mkubwa lazima utofautishwe tu na wadogo. Unaelewa? So ila kuna hatua ambazo zinaridhisha kwa Young Africans kuelekea hayo mafanikio ambayo wanayaona.
Mabingwa pia wanaanzia huku chini.
Ndio nakwambia, yani kuna hatua ambayo hata wao si ndo mara yao ya kwanza. Unaelewa?
Pyramid, yes.
Ndo mara yao ya kwanza Champions League na wamekuwa mabingwa. Maana yake watu wanataka kuona mwendelezo wa ubora walioonyesha msimu uliopita. Maana yake kama this time watafika finali, hata kama watapoteza, Manake msimu wa mwaka kesho kutwa hawatapewa hii, hawatakuwa kwenye mazingira haya ambayo unayaona. Watakuwa wameweka alama kubwa sana pale. So nachojaribu kuitazama Young Africans ni timu ambayo inajengwa kila siku. Na inajengwa kila siku na inaleta matumaini kutokana na kuwa na uongozi bora. Uongozi wenye utulivu, uongozi wenye kufanya tathmini ya kina kwa wachezaji. Amekuwa akifanya assessment ya graph kila siku. Na ndio maana unaangalia Young Africans toka wamekuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC, kila msimu Young Africans wamekuwa wakibeat record zao wenyewe. Mpaka msimu uliomalizika Young Africans imebeat record za nyuma. Kwa hiyo unaiona kwamba Young Africans imekuwa ikijitengenezea deni siku hadi siku. So kwenye mtazamo wa Champions League ni mtazamo ambao Young Africans wanataka kutengeneza consistency ya kuingia, ya kucheza group stage. Yaani hiyo ni kitu ambayo Young Africans ndio wanaijenga, kwamba sisi ni timu ambayo tunataka tuijenge daraja ambalo hili sio daraja ambalo itakuwa inazungumzwa Young Africans. Young Africans ianze kuzungumzwa kuanzia quarter final, semi final na kuendelea. Lakini hili daraja la kucheza group stage Young Africans bado hajalijenga kwa kujitosheleza. Ila Simba Sports hili daraja tayari ameshalijenga. Yaani unapoizungumza Simba Sports kwenye Champions League, iwe kwenye Confederation, Simba haizungumzwi kama timu ambayo inaweza kuishia kwenye preliminary au ikaishia kwenye ikaita ugumu umeona kucheza group stage, sio?
Kwenye group stage,
Ila Young Africans wana daraja hilo, na ndio maana unamsikia Rais Hersi akizungumza kwamba sisi bado nguvu yetu kubwa tumeikita kwenye kuitengeneza Yanga kucheza group stage.
Group stage.
Manake kwanza ili uweze kupiga hatua zaidi, kuna hatua moja unatakiwa kuimaliza. Yaani hatua ya kucheza group stage ukiimaliza, yani ukisha experience kusema okay, group stage, kumbe ili ucheze group stage unahitaji kuwa na mahitaji haya na haya na haya. Okay, unaanza kujifunza hatua inayofuata. Ili ucheze quarter final unahitaji nini? Kwa hiyo ukifikia sasa mahitaji ya kucheza quarter final, utakuja kumsikia rais atasema sasa Young Africans haina shida kucheza group stage. Young Africans inaanza kuangalia namna ya kuanza kuzoea maisha kucheza nusu finali. So na hiyo tabia wanasema ligi bora duniani na timu kubwa duniani mara nyingi huwa zinatamaniwa na wachezaji wakubwa. Kwa hiyo kitendo cha Young Africans kuendelea kumretain mchezaji kama Clement Mzize, Azam FC, yes.
ambaye hizo ndio namba zake ambazo unaweza kuziona hapo, akiwa amecheza mechi 78, magoli 25, assist 13.
Yeah, magoli 25, assist 13.
Ina maana kwamba amehusika kwa magoli takriban 38.
Wow. Yaani hiki ndicho ambacho kinazungumzwa huko nje ya Tanzania. Na umri wake, umri na numbers ndicho ambacho kinawavutia zaidi vilabu vikubwa ambavyo vimekuwa na misuli ya kifedha kuliko Young Africans. Lakini kitu ambacho nataka nikwambie Akida, siku zote chukua hii kutoka kwangu, siku zote ligi bora huwa inachezwa na wachezaji wakubwa. Kitendo cha Young Africans kubaki na Clement Mzize, Azam FC kumbakisha Faisal Salum, Simba Sports kumsajili mtu kama Mpanzu na hao na wengine ambao wanazungumzwa, sio, unanielewa?
Mbakisha Mpanzu.
Manake hiyo ligi inaendelea kuinfluence wengine na wengine na kutoa heshima kwenye hiyo ligi. Ndio maana nakwambia ligi nzuri huchezwa na wachezaji wakubwa, ligi kubwa hutamaniwa na wachezaji wakubwa. Kwa hawa sasa hivi wameingia kwenye daraja ambalo watu wengi wanaona kama ni wachezaji wakubwa. Swali linakuja, kwa nini wacheze Tanzania? Majibu yake yanakuja kwamba Tanzania ni miongoni,
Unapozungumza kwamba ni kama wachezaji wakubwa, ina maana si wachezaji wakubwa unapotumia neno kama.
anasema hivi.
Tumsikilize kwanza Ally Kamwe kile ambacho amekizungumza, kisha tutarejea hapa.
Mchezaji Clement Mzize leo Young Africans Sports Club tumetoa taarifa yake ambayo ni taarifa rasmi kwamba mchezaji huyu amesalia kwenye klabu yetu, na sio kusalia kwa maana ya kuongeza mkataba. Ni vyema hii tukaliweka wazi. Nimeona kuna taarifa zinaandikwa kwamba Mzize ameongeza mkataba wa mwaka mmoja. Sio kweli. Clement Mzize ana mkataba uliobakia wa miaka miwili, yaani 25 26 ichezwe iishe, 26 27 ichezwe iishe, ndiyo Mzize anakuwa amemaliza mkataba wake na Young Africans. Sasa kwa nini palikuwa pana hizo story? Kwa sababu alikuwa ameteka akili za timu nyingi kubwa barani Afrika, lakini pia na Na Asia. Asia huko timu nyingi zilikuwa zimekuja. Kwa hiyo palikuwa pana ya toka za ofa za hapa na pale, watu wanapanda madau na nini. Lakini uongozi wetu chini ya rais wetu Engineer Hersi Said na uwepo wa mdhamini na mfadhili wa klabu yetu Ghalib Said Mohamed, kwa mara nyingine tena tumeionyesha Afrika ni kwa namna gani taasisi hii ya Yanga ni taasisi imara kweli kweli. Nazungumza ofa hapa zilizokuwa zinakuja ndugu yangu ni ofa za billions of money. Lakini what is billions wakati Yanga inatafuta mafanikio ya kuchukua mataji Afrika? Hii bilioni ina thamani kiasi gani kwetu? Tunapima, of course, tunapima vitu vyote hivyo na tukaona kwamba kwa squad ambayo tuko nayo tukimuongeza na Mzize pale akabakia kwenye timu yetu, hii bilioni ambayo tunaitafuta hapa tunaweza kuipata kwa kuchukua ubingwa Afrika. Kwa hiyo tumeonyesha ni kwa vitendo, sio kwa maneno. Kwa vitendo ni namna gani tunaweza tukacompete na vilabu vikubwa Afrika kukeep hao Esperance de Tunis, sijui nani nani, wote malengo yao yanafanana na Young Africans. Wanataka kudominate Afrika, wanataka kuchukua ubingwa Afrika. Kwa nini sisi tusiwaze kwenye mentality hiyo? Kwa nini tubakie kuwa timu ndogo ndogo kwamba ukimiliki tu mchezaji mzuri unaanza kuwa na pressure kwamba kuna wakubwa watakuja kumchukua? Yanga ni klabu kubwa Afrika. Of course Yanga ni klabu kubwa. Yaani tumeshathibitisha kwa vitendo sisi ni klabu kubwa Afrika. Ni klabu ambayo sasa hivi ukitaka mchezaji wetu inabidi ufikirie vitu vingi, kama ambavyo sasa hivi ukitaka kumchukua mchezaji Al Ahly kichwa kinakuuma. Usubiri wachezaji ambao labda Al Ahly hawataki hivi. Sasa hivi ndio mtu afikirie hivyo. Huwezi kuja tu Yanga Afrika kwa sababu mtu ameperform ukataka kupita naye. Haiwezi kuwa rahisi. Tumeonyesha hii na niwapongeze sana viongozi wangu. Tumeonyesha katika vita kubwa ya kumbakisha mchezaji mkubwa wa Afrika, haibaki kwetu. Na mmeona wenyewe picha zake zile video za jinsi ambavyo alikuwa yuko na rais pale. Lile tabasamu ndugu yangu linaonyesha ni kwa kiasi gani kijana moyo wake una amani na anaamini amefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya karia yake, lakini kwa ajili ya Young Africans Sports Club. Kwa mimi nimpongeze sana Mzize, niwapongeze viongozi wetu na niwaambie sasa mashabiki na wanachama, uongozi umesha play part yake. Tunayo squad bora kweli kweli. Sisi ndo nafasi yetu imekaribia ya kuplay sasa part yetu, namna ya kuisupport timu yetu kwenye mechi tujae viwanjani, tuwaombee dua hawa wachezaji wetu wawe salama. Ninaamini kabisa 100% malengo yaliyowekwa ya club chini ya rais wetu kwamba tuanze kuwaza makundi, hii tutalifanya 100% tukiwa na umoja, ushirikiano, tukawa support hawa wachezaji, tukasupport timu yetu, tutafanya vizuri kwenye hizi hatua za awali, tutadumbukia makundi. Kishafika makundi pale sasa tutaangalia wapi tunaelekea, lakini kila mmoja kwenye moyo wake anajua kwamba kwa ukubwa wa Young Africans sasa hivi taifa la Tanzania haliwezi kuwa linaota tena masuala ya kuchukua ubingwa Afrika. Lazima mmoja aende aka-attempt kuleta huo ubingwa Afrika. Na sisi tunaona tuna hiyo squad, tuna huo uwezo na tuna hiyo dhamira ya kufanya vizuri. Kwa hiyo hili la Mzize limeprove kwa picha kubwa how big taasisi ipo, hasa linapokuja swala la kuacha wachezaji bora kwenye timu yetu.
Ali Shaban Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans, akizungumzia sakata hilo la Clement Mzize. Kwa kuhitimisha, Kingamkono, walifanikiwa Young Africans kwa Stephane Aziz Ki na sasa wamefanikiwa kwa Clement Mzize, na tunafahamu wote kwamba miongoni mwa mbinu ambazo unaweza ukazitumia kuwadhoofisha wale ambao unahisi ni washindani ni pamoja na kuwabomoa.
Ndo klabu kubwa duniani zinafanyaga hivyo. Tunaona Ujerumani, Bayern inafanya sana mchezo huo dhidi ya wapinzani wake. Hata maklabu makubwa kama Real Madrid, Barcelona wanafanya hivyo, wanachukua wachezaji wakati mwingine kwenye timu ambazo nadhani hizi kwenye mbio zile na watakuja kutusumbua, tunachukua wachezaji wao. Kwa hiyo kwa Yanga wao kama tulivyosema, wamefanikiwa lengo lao kumbakisha mchezaji, kuendelea kumtumikia katika kuitumikia timu yake kwa msimu ujao. Ni msimu mkubwa sana kwa Yanga, pamoja wamejiwekea malengo ya kufika makundi, lakini Mzize mwenyewe ndo hasa kwa hili kwake naona ndo mzigo mzito ambao amepewa yeye. Yeye ndo anatakiwa athibitishe kwa Yanga kwa nini nimebaki. Awaambie wana Yanga kwamba mimi nabaki, hiki ndio ninachoweza kuwapatia nyinyi na hili ninaweza kulifanya kwa kiwango hiki. Hasa ukizingatia kuna watu watano wameletwa pale. Msimu uliopita ilikuwa kwake nafuu. Dube hakuwa kwenye kiwango bora sana.
Musonda hakuwa kwenye kiwango bora sana. Kwa hiyo kwake yeye ikawa rahisi kupenya. Sasa hivi kuna watu watano wapya, ukimtoa wanne watatu wapya na Dube amebaki. Kwa hiyo yeye ana ushindani na watu waliokuja hao. Lazima waonyeshe, amuonyeshe na kocha vile ni mpya. Kwa hiyo naye kwa kocha ni mpya. Kwa hiyo wote wapya. Wachezaji watatu watano wapya na kocha mpya. Kwa hiyo kila mmoja anabidi athibitishe uwezo wake ndani ya kiwanja cha mazoezi na atapopewa nafasi kwenye mechi aonyeshe. Kwa hiyo hilo ndio mzigo mzito ambao Mzize anao kuelekea katika msimu mpya unaoanza. Vinginevyo ataendelea kuwa anawapisha wenzake. Hicho ndio ninachokiona.
Tukiendelea kusalia katika klabu ya Young Africans, tutazame sasa kile ambacho kitajiri katika kilele cha wiki ya Mwananchi ambapo watakipiga dhidi ya mabingwa wa Super Cup 2016 Bandari, na sababu zilizowafanya Young Africans kuweza kuwachagua Bandari kuja kukipiga nao katika dimba la Benjamin Mkapa Septemba 12 ni kutokana na utani wa jadi ya maushindani ambao ulionekana katika CHAN 2024 ambapo mashabiki wa Kenya walikuwa wakizungumza yao, nasi pia wakati mwingine tulikuwa tukizungumza yetu. Tumsikilize kwanza Ali Kamwe kabla hatujarejea hapa kwa ajili ya kuweza kutazama mchezo huo.
Tumeshatangaza siku kwa maana ya tarehe 12 ya mwezi wa 9 mwaka huu 2025 ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa, na kwa lugha ya burudani tunasema ni Furahi Day. Ni siku maalum ya kufurahi kwa sisi wanayanga, siku maalum ya kufurahi kwa watu wa mpira kuja kuenjoy, kwa sababu tamasha hili la Yanga linabeba zaidi ya dakika 90. Linabeba entertainment, linabeba experience mbalimbali ambayo huipati kwingine kote pale. Yaani hata ukienda kwenye event hizi za wasanii wanazofanya kwenye maklab mbalimbali, bado hauta feel ile unasema test halisi ya burudani kama ambao huwa tunaitoa Young Africans pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hii siku ya tarehe 12 tumezingatia pia hilo kwa watu ambao wanapenda entertainment. Tuna kitu fulani hivi tumekitengeneza, tutakuja kuitangaza hivi karibuni, ambacho kinahusisha burudani. Tunataka yani watu watakaokuja Benjamin Mkapa bila kujalisha umri waliokuwa nao, bila kujalisha jinsia zao, watu wote wapate wanachostahili. Kama unapenda sijui hivi utapata, unapenda hiki utapata, yani iwe ni mtoko ambao unakuja kuenjoy na kila jambo. Kwa hiyo tarehe 12 ndio tamasha itafanyika. Na bahati nzuri tumeshatangaza pia na timu tacheza na Bandari kutoka Kenya. Na hili wazo la Bandari, niwaambie tu ndugu zanguni, limekuja baada ya hii msisimko uliokuwepo hapa kwenye CHAN kati ya Tanzania na taifa la Kenya. Ule utani wetu ambao ulikuwa unaendelea kwenye CHAN ukatusukuma. Of course Yanga tulikuwa tucheza na timu moja ya Europe mwaka huu kwenye wiki ya wananchi, lakini tukasema hawa tuwaache kwanza, tutawaleta wakati mwingine. Kwa kuwa kumekuwa na huu utani hapa, flavor ya maneno kati ya Tanzania na Kenya, na bahati mbaya mataifa haya mawili hayakukutana kwenye CHAN. Maana yake sasa sisi Yanga kama magiant wa football hapa Tanzania, klabu bingwa zaidi hapa Tanzania. Ndugu yangu Kontawa ametoa wimbo hapa, anasema Yanga tunakwenda kama mainchaji hivi kwenye soka la Tanzania, kama watu ambao tunaongoza watu wengine. Tukasema tusiliache hili lipite, tutafute timu ya Kenya ije hapa tumalize hili jambo, watu wasibakie tu kutambiana mitandaoni. Atafutwe mmoja aje hapa awakilishe wenzake, tuje tucheze naye. Kwa hiyo tukawasiliana wenzetu wa Bandari, wamelipitisha na ni rasmi sasa. Nitangaza kupitia Azam TV hapa, Bandari kutoka Kenya ndio timu ambayo tumeialika kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Tulikuwa na option nyingi za timu, ambapo kuna timu ya Europe ilikuwa inakuja, lakini pia hapa ndani kuna timu tulizitumia barua zije kwenye tamasha letu, majibu hatujapata. Kwa hiyo tukawa tunasikilizia. Tukasema tusikae muda mrefu, na imekuja issue ya CHAN na Kenya, Bandari wamewahi kuconfirm, kwa hiyo tutapiga na Bandari siku ya tarehe 12. Sasa programu nzima, lini tutazindua wiki ya wananchi, matukio gani yatafanyika, hii ina siku yake maalum. Tunamalizia malizia tu program kadhaa hapa, tutakuja kutangaza sasa program nzima A mpaka siku ya kilele, kwa maana tarehe 12 yenyewe.
Ali Kamwe akizungumza kuhusiana na kile ambacho kitakwenda kujiri Septemba 12 katika kilele cha wiki ya wananchi watakapokipiga dhidi ya Bandari, na ameweza kuzungumza hapo kwamba wapo ambao walijaribu kuwaomba lakini hawakutoa majibu. Kwa hiyo hali iko hivyo.
Waliomba kucheza na Simba Sports kwenye Yanga Day,
Lakini wamesema kwamba tarehe 16 wakiamua tarehe 16 sawa.
si ndio hawajaleta majibu? Ndio Simba kupeleka sasa majibu kwa mujibu wa maneno yake. Kwamba bana Simba tunaomba tucheze siku ya Yanga Day. Sema ni vitu ambavyo of course vinavutia. Unajua huu upinzani wa Simba na Yanga nafikiri duniani umebaki Tanzania peke yake. Kwenye mataifa mengine nafikiri bado haujakuwa so special kama ambao upo kwetu sisi. Sasa hivi sisi kule unaweza ukaona ikapigwa tu Madrid na Barcelona wakakutana Marekani kikatwangwa. Wamekutana Saudia kikatwangwa. Manchester na Liverpool kakutana sehemu kikapigwa. Orlando na Kaizer kakutana sehemu kikapigwa. Yaani wala hamna hata shida yoyote. Lakini haiwezekani yani tu umelala umeota kesho Simba na Yanga wamekutana sio wapi kipigwa au wewe subutu.
Na ni mchezo ambao unazungumzwa.
Hakiwezekani. Bado hatujafika hilo daraja.
Kwa mfano tunavyozungumza sasa, dabi ambayo ilitufungia msimu wa 2024-25 imechezwa zaidi ya miezi miwili imepita, lakini mpaka leo hii usishangae kufika sehemu na kukuta watu wanabishana kuhusu dabi iliyopita.
Yeah.
Ni kwa jinsi gani mchezo huu ulivyo mkubwa.
Yeah, of course, kwa sababu yeah, unajua kipigo ambacho amekutana nacho Simba hapa. Hichi kipigo mfululizo mfululizo. Sio rahisi Simba kuweza kukubali kucheza na Yanga Afrika kwenye mazingira ya kawaida. Kwa hiyo lazima waji
Ni Rashid Hamisi huyo kama ambavyo umeweza kumsikia akizungumza hapo. Tuendelee kutazama mengine ambayo tunayo hapa katika Viwanjani. Wekundu wa Msimbazi Simba jana walicheza mechi ya mwisho ya kirafiki dhidi ya FC Fasel iliyomalizika kwa sare ya goli 1-1 na kutamatisha kambi ambayo walikuwa wameiweka pale Misri kwa takriban kama siku 30 hivi. Na mshambuliaji Jonathan Sowah alifunga bao pekee kwa upande wa Simba ikiwa ni bao lake la pili tangu amejiunga na timu hiyo akitokea Singida Black Stars. Simba inataraji kurejea nchini hii leo baada ya kambi ya takriban wiki 3 nchini Misri, na Patrick Nyembera ana taarifa zaidi kutoka Cairo, Misri.
Ni siku ya mwisho ya mechi ya majaribio kwa wekundu wa Msimbazi katika kambi yao ya maandalizi hapa Cairo, Misri, ambapo leo hii wamecheza mechi dhidi ya mabingwa wa Liberia FC Fasal, ambao ni mabingwa wawakilishi wa nchi hiyo katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika watakapoumana na timu ya MC Alger, na matokeo ni goli 1-1, goli la wekundu wa Msimbazi likifungwa na Sowah. Sasa nikueleze tu kwamba baada ya mchezo huo tumepata fursa ya kufanya mahojiano tofauti tofauti. Kwanza na kocha msaidizi wa timu hiyo Suleiman Matola, ambaye anazungumzia hali halisi ya mchezo na kumalizika kwa kambi hiyo.
Kiukweli tumeridhika, kitu ambacho tumekihitaji kwenye kambi hii tumeweza kukipata. Kwa hiyo kweli tumepata picha yote halisi ya timu yetu na tumeweza kufaidika kwa hali kubwa sana kwa kuweza kucheza friend game hizi hapa, na niwaambie wana Simba waje kutusapoti, kitu ambacho tumekitengeneza huko na imani ni kitu kikubwa sana, na nafikiri picha ya Simba halisi wataiona kwenye Simba Day. Tuko vizuri kabisa na tumeweza kufanikiwa kile ambacho tulichokifuata Egypt.
Suleiman Matola akimaliza namna hiyo, lakini si kwake tu, baadhi ya wachezaji tumeweza kuzungumza nao na hiki ndicho wanachokizungumza kuhusiana na kambi yao walioipiga hapa Misri.
Tulikuwa na wachezaji wengi wageni season yetu waliokuja huku kwenye pre-season. Nadhani maandalizi mwalimu alivyokuwa na train, nadhani wameweza kukopi kwa haraka. Kwa hiyo na maana kile kitu kimeenda vizuri. Wale wa zamani wa sasa hivi muunganiko uko vizuri kabisa, hamna taswira ya kwamba huyu mpya huyu mgeni. Ile ugeni na wale wa zamani wote wameunga kitu kimoja, taswira yote imeenda vizuri. Kwa hiyo niwaombe, niwakaribishe siku ya Lupaso waje washuhudie timu yao. Nadhani inaweza kama msimu bora kwetu.
Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu hata wenzetu walikuwa wako kwenye maandalizi, na unajua kwenye maandalizi mwalimu ndo anatafuta kitu ambacho anakitaka akakitumia. Kuna timu imecheza jana, kuna timu imecheza leo, muunganiko wao timu zote mbili ilikuwa ni mzuri na ndio kitu ambacho anakitaka, na hakuna kitu kizuri mwalimu anachokipenda kwenye timu kama ushindani. Kwa hiyo ushindani anauona upo, nadhani inshallah ataenda na kitu kizuri msimu.
Nikushukuru sana kwa kuwa nasi, na sasa ni wakati wa kurejea nchini Tanzania kwa ajili ya Ngao ya Hisani, tamasha la Simba Day na ligi kuu ya NBC. Shukran sana, tutaonana nyumbani Tanzania.
Patrick Nyembera huyo akituhabarisha kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika kambi ya Simba pale Misri, na mara kwa mara alikuwa akitufahamisha hilo. Umekuwa ukilitazama pia kupitia katika akaunti zetu mbalimbali, lakini pia kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV katika vipindi mbalimbali. Tayari kambi imekamilika, kwa kinachofuata sasa ni kuja kuanza sasa kuonesha kile ambacho wamekifanyia kazi Pale Misri kwa wiki tatu, KingaMKONO,
Kazi. Ilikuwa kipindi kizuri cha maandalizi. Wamepata mechi walizotaka na kocha sasa hana sababu nyingine. Jeshi lake ashajua mapungufu yake yako wapi, ubora wao uko wapi, nini wafanye. Msimu uliopita walikuwa wanalaumiwa kwamba wanacheza dakika chache mechi. Nadhani tatizo hilo msimu huu halitokuwepo, kwamba kwa sababu timu yeye ni ya kwake, ameitengeneza vizuri, na uzuri Jonathan Sowah amezidi kuwaonyesha wana Simba kwamba anakuja kuwa anaziba pengo la Ateba vizuri, kwa sababu katika mechi zake alizocheza amefunga mechi mbili. Kwa hiyo na kwenye ligi ikija kuanza, sema watamkosa kwenye mechi ya ngao ya hisani kwa sababu ya nani, ya kadi yake ile aliyopata msimu uliopita.
wakati iko Singida Black Star katika mchezo wa fainali uliopigwa pale Amaan Complex Zanzibar.
Iliyopita. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa gap pekee. Vinginevyo kwenye ngao mechi yao ya siku ya Simba Day ataonekana vile vile. Kwa hiyo wana Simba wasubiri kuona vitu vingi kutoka kwa huyu bwana, kwa sababu naamini na mwenyewe ana jambo kubwa la kuambia wana Simba kwamba mimi ni mtu sahihi na kuja kutatua matatizo yenu yale ya ufungaji ambayo msimu uliopita kidogo yalikuwa washambuliaji hawafungi, wanaotegemea sana viungo wakina wao wafunge, lakini safari hii mimi mshambuliaji nakuja kufunga na Simba itachukua ubingwa. Na hasa hilo ndo Simba wanataka kusubiri kuona timu yao inachukua ubingwa ambao wamepoteza kwenye misimu minne mfululizo, pamoja na kufanya vizuri kwenye CAF Champions League, hasa kuhakikisha wanafuzu nusu finali kwenye CAF Champions League baada ya kufanya vizuri kwenye kombe la shirikisho. Sasa yale makali ya kwenye kombe la shirikisho wanatakiwa wayalete kwenye ligi ya mabingwa, na hilo ndo wana Simba wanataka. Kufuzu makundi Simba sio tatizo, kufika robo finali kwao sio tatizo, kwao saizi ni nusu finali kwenda finali ya ligi ya mabingwa, hiyo ndo wanalitafuta. Kwa hiyo naamini kwa kikosi chao walichotengeneza na hizi wiki tatu walizopata, na ligi ndio inakuja kuanza sasa. Kwanza wanaanza na mtani wao tarehe 16, nayo inabidi wajipange vizuri kwa sababu mechi haitakuwa rahisi kama kawaida. Kwa hiyo naamini wanajua kabisa umuhimu kwamba wanatakiwa kushinda mchezo huo ili waendelee kutengeneza atmosphere nzuri kwa msimu mpya unaoanza. Vinginevyo ukifungwa kwenye mechi ya ngao ya jamii unajikuta kwenye mazingira ambayo wewe unakuwa na mtihani sasa, kwa sababu kunakuwa na kelele nyingi, maana mechi ya Simba na Yanga haina mechi ndogo. Ukifungwa kwenye hii mechi inaharibu kabisa mazingira yote mliofanya mambo yote mazuri, watu hawatayaona. Sasa wataanza kusema huyu kocha hafai, mchezaji fulani hafai, watu watalaumiwa, watu watabandikwa vitu vibaya vibaya kiasi ambacho kitawaondoa jambo zuri lote, jambo zuri lile lote ambalo mlifanya katika
Mabango yatawekwa mjini.
Akifungwa anafukuzwa.
wiki tatu nne lote halitaonekana.
Na kwa kumbukumbu Rashidi, ni kwamba mara ya mwisho Simba kubeba kombe hili wanaloliendea ngao ya jamii ilikuwa ni pale Tanga kwa mikwaju ya penalty. Baada ya hapo msimu uliofuata wakatolewa, ilikuwa ni na Azam FC.
Yeah.
Azam FC wakacheza finali na Young Africans. Kwa hiyo sasa hivi ni nafasi nyingine kwao kuja kujiuliza
Na sio tu kujiuliza. Sio tu
Kujiuliza.
pekee.
kujiuliza. Hii nakupa hii. Akida Kilango.
Hiyo ni kwa faida yangu na watazamaji wangu.
Fadu, hii ni faida yako na kwa watazamaji wetu.
Si mara moja, si mara mbili, sio mara tatu.
Sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu.
Kama mtozi ataturudishia.
Ikitokea Young Africans wanaifunga tena Simba, Fadu zoezi lake itakuwa limeishia hapo
Simba gafa.
Ni kwa maoni yako lakini hilo.
kuimanage Simba. Hayo ni maoni yangu mimi na kwa experience ya mpira wa Tanzania.
Kwa hiyo yale alofanya Misri yote atakuwa hana sababu.
Yote atakuwa hana sababu. Ikatokea Young Africans wakaifunga tena Simba, Fadu hana maisha ndani ya Simba Sports Club, kwa sababu watakuwa wamefika mahala ambapo hawataweza tena kumvumilia. Simba na Yanga wanapokutana, matokeo yanayotokea pale huwa yanaharibu atmosphere nzima ya hizi club. Yaani hawaangalii ulifanya nini kwa wakati gani na ilikuwaje. Wanachoangalia wao ni ile mateso na adhabu ambayo watayapitia kwenye kipindi ambacho wamechezea kipigo. Kama namna ambavyo unaona sasa hivi mashabiki wa Simba wengi wanaishi kwenye korido.
Sasa hivi tumeona kwenye jezi chini pale imeandikwa. Tumeona kwenye jezi mara inakuja ina mkono, mara nyuma tarehe ngapi.
Umeona yale? Mara siku tano, mara siku nini wamesepa. Unaelewa? Yaani maisha wanayoyapitia mashabiki wa Simba sasa hivi wakiishi kwenye korido ambao halina hewa. Ikatokea Fadu kapoteza mechi dhidi ya Young Africans. Hiyo mechi kwake atakaa na ikumbuke maishani mwake mote. Unaelewa? Lakini kimsingi ni wanarejea technically Fadu nafikiri atakuwa amefanikiwa kila kitu ambacho alikihitaji. Amepata kambi ya wiki 3, amepata mechi za kirafiki nzuri zenye kujipima, amepata mechi za majaribio za kutosheleza. Kwa hiyo Fadu ana picha nzima ya Simba kuelekea msimu mpya.
Na kitu ambacho Kingamkono aligusia na ndivyo ilivyokuwa msimu uliomalizika, Simba walikuwa wanacheza dakika chache sana kwenye intensity ya hali ya juu. Dakika nyingi zilizokuwa zimebakia kulikuwa kuna mapungufu makubwa ya kuona wachezaji wanakosa kukupa energy ya ile ambayo walikuwa wanakuonyesha kipindi cha kwanza, sio? Na mabadiliko pia yamefanyika. Kuna wachezaji ambao wameongezeka, wameongeza nguvu kwenye huu usajili. Na wanatarajia kuongeza wachezaji wengine kwa mujibu wa Fadlu. Lakini kwenye namna ya kuijenga timu, kuijenga timu ni hatua. Na hatua ya kuijenga timu unahitaji uvumilivu. Ndani ya uvumilivu unahitaji matokeo. Kwa kaliba ya klabu ya Simba, sio klabu ambayo inaweza kujengwa ikikosa matokeo alafu bado iendelee kusubiri. Hii ni klabu ambayo imejiwekea kwa ukubwa waliokuwa nao ndani ya Afrika, ndani ya Tanzania. Ni klabu ambayo ina nafasi ya kujengwa huku ikipata matokeo mazuri. Wachezaji ambao wamesajiliwa, kwangu mimi, mtazamo wangu, kama watakuwa na nafasi nzuri ya kwenda kuonyesha kile ambacho kiliwafanya Simba wasajili, basi Simba Sports watakuwa wamepiga hatua moja, kwa sababu kulikuwa kuna utofauti mkubwa Simba iliyomalizika msimu ulioisha, wachezaji waliokuwa wanaanza na wachezaji ambao wengi walikuwa wakikaa bench, utofauti wao ulikuwa ni mkubwa. Lakini this time waliongeza nguvu, unaona kabisa kwamba kuna namna ambavyo wakifanikiwa, kwa sababu unajua usajili ni kamari. Unaweza ukasajili wachezaji 7 na wote akafanikiwa huyu akafanikiwa mmoja, maanake unarudisha tatizo lililokuwepo. Je, wale waliokuwepo unakuja kuongeza quality au unakuja kufanya mabadiliko mapya? Kwangu mimi naiona Simba inakuja kufanya mabadiliko mapya, kwa sababu walikuwa na shida eneo la striking ambao kaingia Soa automatic, nampa nafasi ya 100% ya kuanza. Mlingo kwa eneo la kushoto nampa 100% ya kuanza. Eneo la center back ameingia Rashon aka The Rock. Eneo hilo kuna shida sana na ameondoka Shefondo Malone, nampa nafasi ya 100% ya kuanza. Eneo la midfield kulikuwa kuna Yusuf Kagoma ameongezwa mtu pale, yes, naye nampa nafasi ya asilimia kubwa ya kuanza, kwa maana ya kwenda kubato kwamba unaua wana holding na central midfielder, na ndio kitu ambacho kwa anakihitaji zaidi Fadlu. So kuna maeneo mengi wamefanya maboresho, na hayo maeneo kwa namna ambavyo Fadlu ametumia muda wa wiki 3 effectively, ninaamini mwalimu amepata mechi za majaribio na ameona uwezo wa wachezaji ambao ameletewa. So mimi kama mdau natarajia kuona Simba msimu huu anaipelekea challenge ya kutosha Young Africans ambaye amedominate kwa miaka 4 makombe yote ya ndani, kwa maana ya CRDB pamoja na NBC. So Simba Sports ni nyakati yake sasa ya kwenda kuchallenge.
Na wameshachukua moja kule walipoalikwa Kigali kule.
Sasa lile ni kwa sababu ya taasisi. Lile sio kwa wadau kama sisi. Unaelewa?
Ile tayari Alikamwe anasema wanalo moja tayari.
Sisi ya kwetu ni NBC na CRDB na huko CAF. Unaelewa? Huko ndo tunakutazama na kukupima. Kwa hiyo ninaamini kwa nyakati ambazo wamezitumia Misri, mechi za majaribio, mechi za kirafiki zitakuwa zimempa taswira kubwa Fadlu ni nini anakuja kukifanya msimu huu.
Rashid Hamisi huyu akiweza kutupitisha katika hili la Simba Sports Club kumaliza kambi yao ya majuma matatu kule Misri. Lakini sasa tukasikilize kile ambacho kimezungumzwa na balozi wa Tanzania nchini Misri, Meja Jenerali Richard Mutayoba Makanzo, ambaye amezungumza juu ya uwepo wa timu ya Simba nchini Misri kuwa kutawasaidia katika mashindano yao kwa kuwa Misri ni sehemu yenye viwanja bora na pia rahisi kupata mechi za kujipima nguvu na timu zenye ubora.
Simba Sports Club tumewapokea almost mwezi mmoja umepita. Nasema ni jambo jema. Sisi ambao tuko kwenye mahusiano, hii ndio utekelezaji kwa vitendo diplomasia ya michezo. Itakumbukwa hata mwaka jana waliweka pre-season camping hapa Ismailia na Mwenyezi Mungu akajalia, mliona made in Ismailia. Walifanya vizuri sana na anawapongeza sana kwa hiyo hatua waliofikia. Na mara hii tumewapokea, wamekuja hapa wamekaenda Ismailia nusu na nusu wameimalizia hapa Cairo, na nimeiona timu inafanya vizuri sana. Sisi ambao tuko kwenye mahusiano, Kwenye utekelezaji wa mahusiano kwa diplomasia ya michezo, napenda niwashukuru sana uongozi wa timu ya Simba kwa maono makubwa haya ambao wanafanya. Sio tu kwa mafanikio ya timu ya Simba Sports Club, ni mahusiano mazima kati ya serikali mbili, kati ya wananchi wa Tanzania na wananchi wa hapa Egypt, na wanafanya kuwa pamoja, tunakuwa kitu kimoja kupitia michezo. Kwa hiyo nasema asante sana Simba Sports Club, na muendelee kuja hapa Misri kwa kuwa facilities za michezo ni nyingi, of course ukilinganisha na maeneo mengine, lakini pia kuna utulivu na pia advancement ya hali ya kimpira hapa Misri. Mtaona ligi ya hapa Misri iko juu na timu za hapa ambazo mmeona ambazo klabu imekuwa ikijipima nao ni timu bora zaidi. Kwa hiyo nasema kupitia nafasi hii niwaalike pia vilabu vingine huko nyumbani waweze kuja kuweka kambi hapa. Na niseme kuweka kambi nje ya nchi sio swala dogo. Najua lina involve logistics nyingi, na hii ndio viashiria vya timu kubwa. Timu kubwa mara nyingi zinafanya mambo makubwa. Watanzania tuna umoja, hata tunapokuwa nje ya nchi tunakuwa ni timu moja. Nilipokuja hapa nilijitahidi kuhakikisha diaspora hapa Misri natengeneza group lao la WhatsApp ambako na mimi ni mlezi, lakini kupitia platform hiyo tunakuwa tunafahamishana kila timu kutoka nyumbani inapokuja hapa, na nawashukuru sana diaspora ambao wako hapa, wamekuwa wakituunga mkono sana, na ni desturi ya upendo na umoja na mshikamano tulionao wa Tanzania.
Nam ni balozi wa Tanzania nchini Misri huyo Meja Jenerali Richard Mutayoba Makanza akizungumzia kuhusiana na kambi hiyo ya Simba walikuwa wameweka kule Misri. Na sasa turejee ama tuende tukawatazame matajiri wa jiji Azam FC ambao wao kesho watakipiga katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Vipers utakaopigwa saa 10 jioni. Pasi na shaka mchezo huo utaweza pia kushuhudia mubashara kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV. Matajiri hao wa Chamazi wameweka kambi ya maandalizi ya msimu mpya nchini Rwanda, ambapo awali pia walishiriki katika APR Pre-Season Tournament na kumaliza katika nafasi ya pili. Vipers wenyewe ni mabingwa wa ligi kuu ya Uganda msimu uliomalizika, yani 2024-25, ambapo nao pia wanajiandaa kushiriki katika ligi ya mabingwa Afrika, huku Azam FC wenyewe wakijiandaa kushiriki katika kombe la shirikisho barani Afrika. Matajiri wa jiji ndio kama ambavyo mmeweza kuona hapo wakiwa wanaendelea kujifua wakiwa chini ya kocha wao mpya Ibenge, na tunatarajia ama tunatazamia kwamba kambi hii basi itakuwa imeweza kuleta tija, na tunafahamu pia kwamba watakuwa pia na mchezo mwingine Septemba 6 atakapokipiga dhidi ya Mbeya City katika ile Mbeya City Day.
Mbeya City Day.
Bila shaka utakuwa ni mchezo mwingine ambao utakuwa ni mzuri kweli kweli.
Utakuwa una taswira mbili. Kwanza kwenye mechi ambazo umezipata ile ya APR tournament imemsaidia mwalimu kuweza kuona ABC kwa sababu mwalimu ni mgeni, benchi la ufundi la Azam FC limeongezeka kwa namba kubwa sana. Nafikiri sasa hivi wanafika idadi ya watu 13 kama sio 14 kwenye benchi la ufundi mwa Azam FC. So hiyo ni benchi ambalo liko very strong. Na hayo pia ni mapendekezo ya kocha Ibenge kwamba anapenda kuwa na benchi kubwa la ufundi. Kwa maana ya kila mmoja akiwa akitekeleza majukumu yake ni rahisi kuweza kufikia unachokihitaji. Lakini hiyo kama haitoshi, Azam FC wamekuwa na namba kubwa sana ya wachezaji. Tulimsikia ripota wetu Musa Kawambo akisema Azam wana idadi ya wachezaji 34. Na kwa hiyo hizi mechi ambazo zimefanyika kwenye APR tournament, manake imemsaidia mwalimu pia kuona mahitaji yake na aina ya watu ambao wamekuwa nao, na tunatarajia kuona thank you baadhi ya wachezaji kutokana na kupunguza idadi ya numbers ili kuweza kuwa na group chache la watu ambao wanaweza kumpa kazi kwa ufanisi mkubwa. So Vipers ni mabingwa Uganda. Ina wachezaji ambao mitazamo yao at least unaweza kusema wana mitazamo ya kikubwa, sio? Japo kwenye uwasilishaji au uwakilishi wa CAF kati ya Vipers na Azam FC, Vipers wana hatua moja mbele kuliko Azam FC.
Ila kwenye benchi la ufundi, kwenye ukomavu kati ya benchi la ufundi la Vipers na Azam FC, benchi la ufundi la Azam wana hatua mbili zaidi kuliko benchi la ufundi la Vipers. Kwa hiyo hii mechi ina mitazamo miwili tofauti. Azam wata experience timu ambayo ina hatua moja kucheza mashindano ya CAF, na Vipers wata experience kukutana na kocha mzoefu au benchi lenye uzoefu kwenye mashindano ya CAF, sio? Na hii pia itatoa taswira. Kuna wachezaji ambao walisajiliwa Azam FC hawakupata nafasi ya kutosha. So mtu kama Edward Manyama hatukumshuhudia akicheza hizi mechi kadhaa. Barak hatujamshuhudia akicheza. Ben Tarab hatujamshuhudia pia akicheza. Fofana pia na hatujamshuhudia akicheza. Huenda hii mechi tukawashuhudia hizo taswira mpya tukizishuhudia zikicheza. So ni mechi nzuri na itakuwa ni yenye mvuto pia.
Naam, Rashid amezungumzia hapo kuhusiana na hatua moja ya Vipers kwa experience, lakini pia hatua mbili kwa upande wa benchi la ufundi la matajiri wa jiji Azam FC. Lakini kwa upande wa wachezaji wa matajiri hao wa jiji, mshambuliaji Zidane Sereri amegusia namna ambavyo maisha yake ya soka yanakwenda kubadilika mara baada ya kufunga katika mchezo mara baada ya kushinda katika michezo kadha ambayo ameweza kuyacheza, lakini pia akizungumzia malengo katika msimu ujao wa 2025-26.
Sasa hivi ndo nitaenda kuanza msimu mpya nikiwa sasa kamili, kwa sababu nimeanza maandalizi ya msimu nikiwa na timu tofauti na nilivyoingia dirisha dogo na nikiwa na mwalimu mpya. Nadhani kwangu ni sehemu ya ni faraja kubwa na kupata nafasi kama hii. Kwa sababu kwanza nafundishwa na mmoja wa makocha bora Afrika. Hii ni ndoto ya kila mchezaji ambaye anatamani kufundishwa na kocha kama Ibenge. Ili kutimiza malengo yako lazima kuna muda utamani kufundishwa na walimu wakubwa kama hawa. Kwa hiyo naamini kupitia mwalimu huyu kuna mengi nitajifunza, kuna mengi atanisaidia katika kari yangu ya mpira, kwa sababu bado ni kijana mdogo, nahitaji kupata mafunzo mengi kupitia experience yake, na nadhani atanisaidia zaidi kusogea kutoka hapa nilipokuwepo na kupiga hatua zaidi. Nikikumbuka mechi ya Simba katika moment ya goli na aina ya pasi ambayo nilipewa na Feisal Salum Feitoto, ni kitu ambacho before kwenye mechi mchezaji lazima unakuwa una think, unafikiria namna ambavyo unacheza na opponent na namna ambavyo wachezaji kwenye timu yenu mlionao. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mchezaji lazima una mategemeo katika namna ambavyo unavyocheza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo niliviwaza before na nilijua kwamba katika timu yetu kuna mtu ambaye ana jicho la pasi. Aidha anaweza kaa karibu, aidha kaa mbali. Kwa hiyo nilivyoona moment ambayo Faisal anachukua mpira anazunguka, alivyoinua macho nikajua kabisa huyu anamtafuta mtu. Na anajua kabisa, na silaha kubwa ya Fei ni mtu ambaye anaweza kapiga pasi ndefu, anaweza kapiga pasi fupi. Kwa hiyo naamini ni moment ambayo nilijisikia faraja kwa sababu nilimuonesha katika mikimbio yangu na yeye akaweka pale pale nilipokimbia mimi, hatimaye nikaenda kufunga. Naweza nikasema ni moja ya mechi zangu bora kwa hiyo kutokea toka nianze kucheza katika kari yangu ya mpira. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ni big match, ndio mechi ya kwanza kucheza Mzizima Dabi na ndo mara yangu ya kwanza kufunga katika big game kama ile. Kwa kwangu ilikuwa ni kama ndoto. Na baada ya pale niliona maisha yangu yalibadilika kwa kiasi kikubwa sana. Ni namna ambavyo watu walikuwa wanakutafuta before na baada ya mechi ile kila kitu kilibadilika. Natamani nifunge kila mechi ambayo nakutana nazo hizi kubwa, na sio kubwa tu. Toka nimejiunga na Azam nilifunga mechi dhidi ya Mashujaa FC. Niliona namna gani ambavyo goli la pokelewa kwa ukubwa ambavyo watu wana tofauti nikiwa timu zingine. Kwa hiyo nilipofunga mechi na Simba niliona ukubwa ambao nilipata mechi na Simba. Kwa hiyo natamani pia siku ya Dar es Salaam Derby pia nifunge, ninatamani pia siku ya Mzizima Derby pia nifunge. Kwa hiyo ukifunga mechi kubwa, mwalimu wangu, nilikuwa na mwalimu mmoja Meles Medo, aliniambiaga kuna kauli alikuwa anapenda kutuambia. Anasema kwamba big game make big name. Big game make big name, kwamba mechi kubwa inaweza kutambulisha kawa na jina kubwa. Kwa hiyo inatufanya pia hata ndo maana mechi na Simba nilifungwa, nilikuwa niliona jina langu limekuwa kubwa. Na nadhani hata mchezaji unapata kiu zaidi ya kutamani kufunga kila siku. Naweza nikasema kuna katika moment ambayo nilijisikia faraja katika moment zote ni moment ambayo baada ya mechi na Azam. Tulicheza mechi na Azam Dodoma. Baada ya mechi ya Azam nilikuwa na performance nzuri sana. Tumaliza mechi tu pale, nakumbuka
Mkuu wa idara ya mawasiliano ya Azam, mzee wangu Zaka za Kazi, alishuka jukwani na kwenda pale uwanjani akanikumbatia. Alivyonikumbatia alinong'oneza akaniambia karibu sana Chamazi. Kwa ile neno alivyoniambia vile nijisikia faraja sana, nijisikia raha sana ile siku, kwa sababu unajua sisi wachezaji tulikuwa tunapambana huku madaraja ya chini, hasa timu za chini, tunatamani na sisi siku moja tusogee juu, kwa sababu ni malengo ya wachezaji. Kila mtu ambaye anacheza timu ndogo anatamani apambane asogee zaidi ya juu. Kwa kauli ya Zaka za Kazi kuniambia karibu Chamazi, nilijisikia faraja sana, kwa sababu kwanza ni kijana mdogo, afu leo unaambiwa na mtu mzito kama Zaka za Kazi. Sikulala ile siku kwa kweli, yani sikulala na nilijisikia faraja sana, kwa sababu niliona leo naweza nikaenda kutimiza ndoto zangu ambazo nilikuwa nakiwaza kila siku. Azam ndio ilikuwa first club kuni approach, na baada ya pale, baada ya mechi ndo mazungumzo yangu mimi na Azam yalianzia pale. Lakini tetesi za timu zingine zilikuwepo kwa kweli, lakini niliheshimu maamuzi ambayo Azam waliniface mara ya kwanza, na baada ya kuongea nao waliniambia nisio na tamaa yoyote. Kwa hiyo ilinibidi nitulie zaidi na kusikiza ambacho meneja wangu pia alikuwa ananishauri, ambaye ni mzee wangu aliniambia. Kwa hiyo naamini kwangu ilikuwa chaguo sahihi sana kwenda Azam.
Naam, ni Zidane Sereri huyo akielezea mambo kadha wa kadha ambayo amekutana nayo katika msimu uliopita, lakini pia matarajio yake kuelekea katika msimu ujao ambapo alikipiga pale Dodoma Jiji, lakini pia kwa sasa yuko Azam FC. Kwa Dodoma Jiji alicheza michezo 10, Azam FC akicheza michezo 8, lakini magoli kote akifunga 3-3, na takwimu zake ndo hizo ambazo unaweza kuziona hapo. Rashid, kuna kitu unataka kuzungumza hapo kwa kifupi sana?
Hivi Sereri mgongoni jina yake anaandikaje? Sereri au Zidane?
Zidane.
Zidane.
Yes.
Zidane ameionyesha dunia na watu wamesujudu kwenye miguu yake. Na bwana mdogo mechi 8 na goli 3 ni dalili njema. Zaka za Kazi. Zaka za Kazi ana sifa tatu. Kwanza, sifa yake ya kwanza, Zaka za Kazi ana kumbukumbu ambayo sio ya kawaida.
Ni kweli?
Zaka za Kazi sifa yake ya pili ni mbishi kuliko mtu yoyote. No. As long as yeye anaamini kwamba hiki ni hiki, Zaka za Kazi mtachimba naye mwaka mzima. Zaka za Kazi ni mtu mpole na mnyenyekevu na ni mtu very humble. Hizi ni sifa tatu za Zaka za Kazi. Baada ya kumfuata Sereri na kumwambia karibu Chamazi, mimi nachomwambia kama Zaka alimkaribisha Chamazi, Sereri yupo kwenye mikono salama.
Rashid huyo akiweza kutupitisha hapo katika soka letu, lakini pia tumekuwa hapa na Endrew KingaMkono. Mimi ni Akida Kilango. Kwa sasa tupate mapumziko mafupi, tutarejea.